Siku moja tu baada ya KTN kueleza masaibu ya mtoto George Omusina aliyekuwa anaishi shimoni katika mtaa wa Tena kwa madai ya kufiwa na wazazi wake, mtoto huyo amebadili lugha na sasa anadai kuwa alianza kuishi shimoni baada ya mateso kutoka kwa babake mzazi. Si hayo tu, baba huyo amejitokeza na kudai kuwa yeye ndiye mzazi wa mtoto huyo. Sasa swali ni je, itakuwaje mtoto wa rika kama lile kufikia kiwango cha kuwatakia wazazi wake kifo wakiwa wangali hai? Wycliffe Siko anatueleza.
Siku moja tu baada ya runinga ya KTN kuangazia masaibu ya kijana huyu ambaye amekuwa akiishi kwenye shimo katika mtaa wa Tena, Nairobi, sasa inadaiwa kuwa malezi mabaya na kuteswa ndiko kulimfanya mtoto huyu kutoroka nyumbani na hata kudanganya kuwa wazazi wake walikuwa wameaga dunia.
George Omusina, I think ni mtoto wangu first born.
Hii ilibainika siku ya Jumapili pale jamaa huyu alipojitokeza akidai kuwa baba mzazi wa mtoto George Omusina. Licha ya kuwa mamake George pia yu hai, hakuwa miongoni mwa waliojitokeza kumtambua mtoto huyu. Kulingana na David anayedai kuwa babake George, anamfahamu mwanawe vyema na kuwa mtoto wake ana mazoea ya kutoroka nyumbani.
Nilikuwa naogopa kusema, hasa nilikuwa natamani venye naweza kaa nayo pole pole juu ye saa zingine akinipiga anapenda kunipiga hadi kwa tumbo.
Baada ya kubuni vifo vya wazazi wake na hata kutaka msaada, uchunguzi katika kituo cha polisi cha Utawala cha Dandora unabaini kuwa licha ya kuwa mtoto huyu aliripotiwa kutoweka kwa zaidi ya mwaka mmoja, hakuna yeyote hata babake ambaye amewahi kupiga ripoti kuhusu kupotea kwa mtoto huyo.
Mama wake mzazi mwenyewe really mom, tuliachana kidogo ama tuliachana na yeye na akaenda kuoleka kwingine.
Ni kisa kilichowavutia Wakenya wengi waliojitokeza kumsaidia kijana huyu ambaye sasa anaishi katika kituo cha watoto cha Joyland Dandora, huku akikataa katakata kuandamana na babake.
Huwa akichapachapwa, alama ni nyingi kwa mwili, zinaonyesha kuna thibitisho. So kwangu mimi naenda na mtoto.
Wycliffe Siko, KTN Leo.